Jaribu kutazama sufa na ladha halisi ya nafsi. Furaha ya moyo ni matamanio. Naomba utambue kuwa kilichofunikwa huwezi kukiona mpaka ukifunue. Nimeona vema, bora nikufunulie kilichojaa ndani ya nafsi yangu. Unatambua kuwa nakupenda sana, na kilichokuwa kikubwa katika nafsi yangu ni kufunga nawe ndoa katika maisha yangu. Nataka nikuoe, lakini katika kukuoa kwako kuna kitu kimoja ambacho nashindwa kukielewa. Kwako kumekuwa na kipingamizi. Kwa nini?
Mimi mambo yangu tu ambaye bado sijayaweka sawa, lakini mambo yakikaa sawa, mbona mimi nipo tayari tu nioe. Kuna baadhi tu ya mambo ambayo sijayaweka sawa. Unajua ukiingia katika ndoa inabidi ujiandae. Hapa sasa naenda kuwa mke wa mtu.
Unadhani ni muda gani utakutosha?
Hata miezi 3 hivi, 4 au 5, ikiwezekana hata 6.
Bado tu unahitaji kuisogeza kiasi kikubwa kama hiko?
Sababu kuna mambo sijayaweka weka sawa. Nikiweka tu sawa muda wote nakwambia uje kunioa, muda wote. Nikiweka tu sawa hayo mambo yangu, muda wote nakwambia uje kunioa.
Watu wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa, na wewe umesema nikupe muda.
Yo.
Siwezi kuwa mchoyo, nitakupa muda.
Hivi mpenzi wangu, kwa nini yani wewe kila ukipiga kigoma Aisha anakuja pale anakukatikia? Kusema kweli mimi hilo jambo linaniumiza sana ndani ya nafsi yangu. Nisiwe tu mnafiki, nikwambie tu kweli.
Baby, usiwe na wivu kiasi hicho. Ha? Unajua kwanza sisi tayari tushakuwa tuna bendi kubwa. Sisi ni masuperstar kubwa, umeona? Yaani tunapiga bendi kokote kule. Vitu kama hivyo usipende kumind. Alafu mimi wateja zangu wengi ni watoto wa kike, wanawake, umeona? Kwa usimind hivyo ni vitu vidogo tu. Hizo ni kazi zetu.
Ya kweli hayo.
Kweli vile.
Maana kila ukipiga kigoma wanawake huyo kuta unanikosha. Yaani mimi kusema kweli inaniuma.
Usifanye hivyo.
Nisiwe tu mnafiki, inaniuma kama mwanamke wako, kama mwanaume, mwanamke ambaye nakupenda, inaniuma.
Mimi sipo hivyo, mimi unajua nakupenda wewe tu peke yako yani. Yaani uko peke yako katika wote wale.
Hata mimi nakupenda. Na ndio maana unanifanyia makusudi.
Wewe tu unashindwa kunielewa.
Haya, kama kweli.
Baby. Mwenzio yani mpaka sasa hivi napata miezi mitatu hii hapa. Sina hela ya kodi. Naomba basi unilipie hela ya kodi.
Kodi ya nyumba.
Miezi mitatu. Fanya hivyo basi.
Wewe kuhusu hilo ondoa shaka. Kuna mjinga kaingia kingi. Nimemweka hapa. Yaani najua hapa siku 2 haziishi. Mzigo kitiki tu. Nakupa kodi hata usiwaze. Yaani wewe usijali. Siku hizi hela inaingia, mimi nakuletea. Wewe usiwaze wala nini. Yaani wewe andika ushapata.
Tu bana nakupenda mimi.
Natambua thamani ya mwanamke ambaye anajitambua ni ndoa. Inanishangaza sana. Naomba ukumbuke pia wakati ni ukuta. Inanishangaza kuwa kwamba wewe nakukuta kwenye makando makando, na kukuta kwenye vichochoro, na kukuta unakaa katika mazingira na waimba singeli. Hivi ni wewe Bishola ambaye ninayekujua ama ni mwingine? Bishola, wewe ni mtu wa kukaa vichochoroni? Wewe kukaa vichochoroni na katika mazingira magumu kama yale?
Mpenzi wangu, kama Kama nilivyokuambia, yule ni kijana tu ambaye mimi nimezoeana naye. Natambua thamani yako na naheshimu uamuzi wako, na mimi niko bega kwa bega mpaka ndoa yetu itakapokamilika.
Ah, hainiingia akilini kabisa. Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili ukiwa na mwimba singeli yule, sijui mpige kigoma yule, na kuona pale. Bishola,
Mwanaume mwenye busara kama KP ni wachache sana. Mwanaume anakujali, anakupa hitaji lako, kila kitu unachohitaji. Hivi kwa nini usimheshimu? Eh? Umekuwa ni mtu ambaye wa kumdharau. Kwa nini hujali uwepo wake?
Yeah.
Subiri. Isitoshe alichoniambia shemeji yangu, yaani sikuamini. Yaani wewe unasimama na wanaume vichochoroni kweli?
Hivi naomba nikuulize, yeye ana uhakika gani kama mimi alinikuta na wewe mwanaume kichochoroni? Na alinikuta wapi? Alete ushahidi hapa na utaka. Kama kweli mimi alinikuta na wewe mwanaume.
Umemsikia shemeji anachokiongea?
Si umenikuta na mwanaume kichochoroni? Achana na mimi. Fata mambo yako, nifate mambo yangu. Mimi si mdangaji. Niache. Sasa nini?
We mtoto, hebu tema mate chini
Natema juu ili anirudie.
eh?
Aachane na mimi.
Ipo siku kumbuka, utakuja kumkumbuka na utakuja kumwomba msamaha na kumlilia.
Yaani usichokijua. Huwaga sibembelezi wanaume.
Bishola, jua mimi nakupenda. Hivi unavyosema kwamba eti jua habari zako sio nini, mimi unaniumiza. Eh? Ni kweli hata uangalie, unione mimi huruma kweli? Eh? Utake nini mimi nakupa? Eh? Hakuna hata siku ambayo mimi ulichotaka kwangu mimi nikakunyima wewe. Hivi kweli Bishola mimi hata unionee huruma?
Huruma. Nimekuzaa au umekaa tumboni kwangu? We mwanangu mpaka nikuone huruma. We vipi wewe? Upo karne ngapi wewe unataja mambo ya huruma?
Beki,
Ndio baby.
wewe ni mwanaume wa pekee sana kwenye maisha yangu.
Najua hiyo.
Ni watu wengi sana wananifuatilia na wananitongoza na wanatumia gharama zao za hela ili mradi kunipata mimi na kunioa, lakini ndani ya moyo wangu umejaa wewe tu mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Kweli.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Hata mimi mwenyewe nakupenda pia.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nani huyo?
Karibu. Ah, okay. Nimekumbuka kuna jamaa ambaye nilimtuma chipsi, ni bodaboda nilimtuma chipsi. Naona ndo ameleta.
Basi nenda kalete tule kuonyeshe kazi.
Ah, usijali.